Ku bavuye guhimbaza,
Asante kwa wale ambao wametoka kuabudu, mmefanya vizuri, Mungu awabariki.
mubikoze neza, Imana ibaheze umugisha. Reka dusome ijambo ry'Imana,
Tasoma neno la Mungu,
igitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa, igice cya mbere n'umurongo wa 8.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8.
Aravuze ngo: "Icyakora muzahabwa imbaraga Umwuka Wera nabamanukira, kandi muzaba abagabo bo kumpamya uhereye i Yerusalemu n'i Yudaya yose n'i Samariya no kugeza ku mpera y'isi." Amen. N'aya niyo magambo tuza kuganira.
Haya ndiyo maneno ambayo tutazungumzia.
Turaganira hejuru, turi mu bihe bya Pentekoste.
Sisi tuko wakati wa Pentekoste,
Kandi wenda turaza gusoma ibice byinshi
na pia tutaendelea kusoma mahali tofauti,
cyangwa tubahereze amareferansi,
ama tuwape nyinyi ambapo mtasoma,
kuko wenda umwanya uza kuba mugufi.
kwa sababu ya muda ambayo ni mfupi.
Umwuka Wera,
Roho Mtakatifu,
turaza kuganira ku mumaro wa Mwuka Wera,
tutakuja kuongea kwa Roho Mtakatifu,
akamaro k'Umwuka Wera mu buzima bw'umukirisitu.
faida ya Roho Mtakatifu katika maisha ya Mkristo,
Akamaro k'Umwuka Wera
faida ya Roho Mtakatifu katika maisha ya Mkristo.
mu buzima bw'umukirisitu. Umwuka Wera
Roho Mtakatifu
ugereranywa n'ibintu byinshi muri Bibiliya.
unafananishwa na mambo mengi katika Biblia.
Yewe, reka gukinisha uwo mwana tutazarugurira ijambo ry'Imana. Umwuka Wera agereranywa n'umuriro.
Roho Mtakatifu anafananishwa kama moto.
Umwuka Wera agereranywa n'umuriro.
Roho Mtakatifu unafanana na moto ama unafananisha na moto, kwa sababu moto
Nk'uko umuriro uza weza
ni kwa sababu unatakasa
kandi ugatunganya icyuma mu ruganda.
na pia unaandaa katika chuma katika uwanda, kwa sababu moto kama unatakasa na pia unatayarisha chuma katika uwanda, na pia hivyo hivyo Roho Mtakatifu na sisi unatuandaa katika maisha ya Kikristo, na pia unamtakasa vizuri, na pia unamwosha kupitia moto
Uko umuriro uza weza kandi ugatunganya icyuma mu ruganda, niko n'Umwuka Wera uza utunganya umukirisitu, ukamwoza neza, umwogesheje umuriro, agahinduka muzima, akaba musha muri Kristo Yesu.
ili apate kuwa naye anakuwa mpya katika Yesu Kristo.
Dusomera ibyanditswe byera.
Tasoma maneno matakatifu, soma neno la Mungu
Soma ijambo ry'Imana mu Byakozwe n'Intumwa, ibice 2 no ku murongo wa 3.
katika Matendo ya Mitume fungo lake la pili na mstari wake wa tatu.
Ibice 2 no ku murongo wa 3.
Fungo la pili mstari wa tatu.
Mweze Evangeliste Rusimba na mikrofone, nadusomereye yihuta cyane.
Hapo atasoma kwa haraka.
Ibyakozwe n'Intumwa ibice 2 umurongo wa 3. Haboneka indimi zigabanije zisa n'umuriro, ururimi ruja ku muntu wese.
Haboneka indimi zigabanije zisa n'umuriro,
Kaonekana ndimi kama moto,
kandi ngo zija kuri buri muntu wese.
na kila ikaenda kwa kila mtu yeyote.
Ntushobora kurekera aho ngaho. Igihe abigishwa bari mu nzu, bari mu mwanya umwe, Umwuka warabururukiye umeze nk'umuriro, umeze nk'ibirimi by'umuriro, kandi ngo wururukira buri muntu wese.
Wakati wanafunzi walikuwa katika nyumba, walikuwa nafasi moja, na Roho Mtakatifu ameshuka kwao, na ulikuwa kama moto, ulikuwa kama ndimi za moto, na pia ukashuka kwa kila mtu.
Kandi ngo bamaze kururukirwa n'ibyo bintu, ngo bavuze ko ndimi zitandukanye.
Na pia uliposhuka hapo, hao wote wamenena lugha tofauti.
Umwuka w'Imana umeze nk'umuriro, uzumera nk'umuriro.
Roho Mtakatifu ni kama moto, unafananishwa na moto.
Icya kabiri, Umwuka w'Imana, Umwuka w'Imana kigira kabiri ugereranywa n'umuyaga, ugereranywa n'umuyaga.
Neno la pili, Roho wa Mungu, Roho wa Mungu. La pili unafananishwa na pia upepo, ni kama upepo.
Ibyo turabisinze, tuzokubisobanura.
Hiyo hatutazungumzia sana.
Icya gatatu, Umwuka w'Imana ugereranywa n'amazi, ugereranywa n'amazi.
Neno la tatu, Roho Mtakatifu unafananishwa na maji, unafananishwa na maji.
Ibyo ntidufite umwanya wo kubivuga.
Hayo hatuna wakati.
Ijambo rindi ryongeyeho, Umwuka w'Imana ugereranywa n'ikimenyetso, ugereranywa n'ikimenyetso, ugereranywa n'ikimenyetso.
Neno la nne, Roho Mtakatifu ni kama ishara, unafananishwa na ishara, unafananishwa na ishara.
Ab'Imana yahamagaye ibashyiramo umwuka wayo, ibashyiramo Umwuka Wera, yabashyizeho ikimenyetso, bariho ikimenyetso.
Wale Mungu ambaye amewaita na amewaweka Roho Mtakatifu, hata akawaweka Roho Mtakatifu, yeye amewaweka ishara, wanayo ishara ndani yao.
Imana itwitegereza dutunze umwuka wayo, izibona turi ikimenyetso cyayo.
Wakati Mungu anapotutazama, wakati tunao na Roho Mtakatifu, yeye Mungu mwenyewe huona sisi tunayo ishara yake.
Haleluya!
Amen.
Umwuka w'Imana ugereranywa n'ikimenyetso.
Roho wa Mungu unafananishwa na ishara, na ambayo la mwisho hapo,
Ijambo ririryongeye, Umwuka Ijambo rya kabiri ni ugusenga, ni ugusenga.
Itaendelea kuishi na wewe. Neno la pili ni kuomba, ni kuomba.
Iyo dusenga tuba tuganira n'Imana.
Wakati sisi tunapoomba, ni sisi tunaongea na Mungu.
Iyo dusenga tuba tuvugana n'Imana.
Wakati tunapoomba, sisi tunaongea na Mungu.
Iyo dusenga tuba turi mu mavuta y'Imana.
Wakati tunapoomba, sisi tunao upako wa Mungu.
Iyo dusenga nta bindi biganiro bibi, nta bindi bituranga, tuba turi bugufi bw'ijuru, tuba tuganira amakuru y'ijuru, amaze amavuta y'Imana akatugaragara.
Wakati tunaomba, hakuna mengine mazungumzo mengine, hakuna wengine ambaye anatufananisha. Sisi tuko chini ya upako wa Mungu. Sisi tunaongea habari za mbinguni na upako wa Mungu na inaendelea kuishi pamoja na sisi.
Asifiwe Yesu.
Haleluya, Mwenyezi Mungu.
Iyo dusenga, iyo dusenga nyabyo, iyo dusenga nyabyo, amavuta y'Imana azatugaragara.
Wakati tunapoomba, wakati tunapoomba kabisa, tukiomba katika roho na ukweli, na upako wa Mungu unaendelea kuwa juu yetu.
Amavuta ya Mwuka Wera azatugaragara.
Upako wa Roho Mtakatifu haya yanaendelea kudhihirika kwetu.
Ijambo rya gatatu, iyo dusenga ikizagaragaza neza neza
Neno la tatu, wakati tunapoomba, ambalo litamaanisha kwamba vizuri wewe unao upako wa Mungu ndani yako.
kuko ufite amavuta ya Mwuka Wera muri wowe. Ijambo rya gatatu, ijambo rya gatatu ngo ni ukugira ibiganiro, ni ukugira ibiganiro, ngo biganira amakuru y'ijuru, biganira hejuru y'imbaraga z'Imana.
Neno la tatu, neno la tatu ni kuwa na mazungumzo, ni kuzungumza ama kuwa na mazungumzo ambaye anazungumza habari za mbinguni, ambaye anazungumza juu ya nguvu za Mungu.
Haleluya!
Haleluya, haleluya.
Iyo tuganira neza neza, iyo tuganira neza neza, duha tuganira ijambo ry'Imana, duhaye tuvuga imirimo Imana yakoze, amavuta y'Imana azatugaragara, amavuta y'Imana azatugaragara.
Wakati sisi tukiongea vizuri, tukiongea vizuri vizuri, ambapo tunaongea maneno ya Mungu, tunatangaza ishara za Mwenyezi Mungu, hayo upako wa Mungu unaendelea kuwa juu yetu, upako wa Mungu unaendelea kuwa wazi.
Yo, nasomye ijambo ry'Imana, araza kuba gusomera umuvandimwe.
Mimi nimesoma neno la Mungu, yeye atakuja kusoma baadaye.
Bibiliya yambwiye ngo iyo tuganira mu ibyo bintu, iyo twicara tuganira amakuru y'ijuru,
Biblia imeniambia wakati sisi tunapozungumza maneno hayo, wakati tunapokaa tukiongea maneno ya mbinguni, Mwenyezi Mungu, wakati sisi tunapoongea habari za mbinguni, wakati tunapo katika mazungumzo mazuri, na pia tunaendelea kuzungumza habari za mbinguni, Mungu mwenyewe yeye hukuja na kuwakuta, na pia anashuka na anasikia yale mnapoyaongea.
haleluya, iyo tuganira amakuru, iyo ngo turi mu biganiro byiza, ngo duha tuganira amakuru y'ijuru, Imana yonyine iziza ikabasanga, ikururuka, ikumva ibyo muhaye muvuga, ngo yarangiza ngo ibitabo by'urwibutso,
Baadaye mama kitabu ambayo ni ya ukumbusho, kitabu ya ukumbusho, na hayo yanafunuliwa, na akimaliza kufunuliwa
ibitabo by'urwibutso ngo bikabumburwa, kandi ngo byamara kubumburwa ngo izina ryawe ngo rikitabwaho.
na jina lako na hao na soma hapa, msizani ni habari zangu.
Hasome bataza kubona amakuru yawe. Usome muri Malaki ibice 3 n'umurongo 16, adusomere.
Soma katika kitabu cha Malaki fungu 3:16.
Malaki 3:16. Maze abubahaga Uwiteka baraganiraga,
Maze abubaha Uwiteka baraganira,
Pia waliomtii Mungu alikuwa akiongea.
Uwiteka akabatega amatwi akumva.
Uwiteka akabatega amatwi akabumva,
Nuko igitabo kikandikwa
nuko igitabo kikandikwa
imbere yacu cy'urwibutso.
imbere yacu, igitabo cy'urwibutso kikandikwa. Komeza.
Maze abubaha Uwiteka baraganiraga, Uwiteka agatega amatwi ako igitabo kikandikirwa imbere cy'urwibutso, abubahaga Uwiteka bakita ku izina rye.
Ehe.
Amen.
Ngo bakita ku izina rye. Nushaka neza kuzagumana amavuta ya Mwuka,
Ukitaka vizuri vizuri, ambao ukaendelee kukaa na upako wa Mungu,
uzatunge ibiganiro byiza,
wewe kuwa na mazungumzo mazuri, mazungumzo ambayo yanazungumzia kuhusu Mungu, maneno ambayo si ya uchochezi,
ibiganiro bivuga Imana, ibiganiro bitari ibyo kugambana, ibiganiro bitari ibyo gusenya,
ambayo maneno si ya unafiki.
ibigambo, amajambo yo kubaka,
Hayo ni mtazungumza maneno ya kujenga, hayo ndiyo mtajenga, na hayo ndiyo kikao ya Wakristo, hayo ndiyo yanamaanisha Wakristo.
ayo ngayo niyo mugomba kuganira. Ibyo ni byo byicaro by'abakirisitu, ibyo ni byo biranga abakirisitu. Iyo tuganira, Imana iza yururuka ikumva ibyo twatuvuga,
Wakati tunapoongea na Mungu mwenyewe hushuka na pia anasikiliza ambayo tunayoongea, na ambaye vitabu vinafunguliwa, na hata jina langu linaendelea kuangaliwa.
ngo maze ibitabo bikabumburwa, ngo maze mu izina ryaje rikitabwaho. Haleluya!
Amen.
Nibutse umunsi umwe abigishwa babiri ba Yesu ngo bari mu nzira, ngo berekeza mu kiraro cy'Emausi, ngo baragenda bageze mu nzira, ngo bariko baganira bafite agahinda kenshi,
Mimi nimekumbuka siku moja wanafunzi wawili wa Yesu walikuwa katika njia, walikuwa wakielekea katika Emmaus. Walipoenda wakifika katika njia, na hao walikuwa wakizungumza wakiwa na huzuni, lakini yani walikuwa hakuna wengine walikuwa wakizungumza.
ariko nta bindi bariko baganira, bariko baganira amakuru ya Yesu, ngo bariko bagenda babazanya, ngo bakabazanya, ariko wowe ibi bintu wabibonye gute?
Hao walikuwa wakizungumza habari za Yesu, walikuwa wakiongea wenyewe, walikuwa wakiswala. Je, wewe maneno hayo umeyaonaje?
Yesu Kirisitu wabanye n'abantu, akora imirimo ikomeye, akiza abarwayi, azura abari barapfuye, agaburira abari bashonje, yambika abari bambaye ubusa.
Yesu mwenyewe Kristo ambaye ameishi pamoja na watu na akatenda kazi nyingi na ameponya wagonjwa na amefufua walio wafu, hata akawapa chakula walio njaa, na amewavika waliokuwa hawana nguo.
None igitangaza,
Sasa la ajabu la kushangaza, kwa nini Wayuda wamemshika na kumuua?
Abayuda baramufasha baramufata kubera ko ngo bari kubaganira Yesu.
Kwa Sababu alikuwa akiongea Yesu.
Yesu ngo yamaze abana nabo.
Na Yesu akakuja akaendelea kuwa pamoja nao.
Amen.
Amen.
Ngo yamaze arabasanga.
Akakuja akakaa pamoja, akawaambia, je, nyinyi mnaongea nini?
Ngo arababwira ngo: "Ese niki muri kuvuga? Ese ko muravuga iki?"
Nyinyi mnasema nini?
Umugabo umwe witwa Keleopa ngo aramubwira ngo, aramuhindukirana, aramubwira ngo: "Ariko wowe ni wowe mushyitsi muri iki gihugu, ni wowe utazi ibyaraye bibaye, wowe uri mu ntoki utazi ibyaraye bibaye."
Cleopa yeye akamwambia, yeye akamgeukia akamwambia, je, wewe wewe ndiye mgeni katika nchi hii ambaye haujui ambaye amepita katika nchi hii? Wewe ni mtu gani ambaye haujui maneno haya?
Yesu ati: "Nta makuru mfite, n'ibiki byabaye."
Yesu akasema, mimi sina habari nini imetendeka.
Ariko Bibiliya yambwiye ngo amaso yabo ngo yari yabujijwe neza neza kugira ngo ntibamumenye.
Biblia imeniambia kwamba wa uso wao alikuwa amefunikwa ili asimuone.
Amen.
Amen.
Yesu ngo: "Se n'ibiki byabaye?"
Yesu akamwambia, je, ni nini ametendeka?
Atumva twumvira.
Akasema, sikiliza habari.
Hari umugabo witwa Yesu,
Kuna mtu ambaye anaitwa Yesu.
hari umugabo witwa Yesu, kandi uwo mugabo yakoze imirimo ikomeye.
Kuna mtu ambaye anaitwa Yesu. Na tena yeye amefanya kazi ngumu.
Uwo mugabo yakijije abarwayi, yazuye abapfuye, yagaburiye abashonje, yarangwaga n'ineza gusa.
Huyo huyo Yesu. Yeye ameponya wagonjwa. Yeye amemfufua wafu. Yeye amewapea chakula. Yeye katika maisha yake alikuwa akifanya mazuri.
Ariko ngo buce, abatambyi bakuru batanga itegeko ngo afatwe kandi ngo yicwe.
Lakini na wakuhani wakuu wakatoa amri ili ashikwe na pia auliwe.
Baramufata, baramwica, baramuhamba.
Wakamshika, wakamuua, wakamzika.
None igitangaza, igitangaza, hari abagore bamwe baje muri twe, baza batubwira amakuru, baratubwira ngo twazindutse ku gituro.
Sasa la ajabu, la ajabu, kuna watu ambao wamekuja ndani yetu, hata wakakuja wakatuambia habari, wakatuambia sisi tumeenda katika kaburi lake.
Asifiwe Yesu.
Haleluya.
Ngo tugere ku gituro,
Wakati tulipofika katika kaburi lake, tukakuta kaburi hamna mtu, tukakuta hakuna mtu, tukakuta hakuna mtu.
ngo basanga ntawurimo, ngo basanga ntawe, ngo basanga ntawe. Ati: "None igitangaza cyacu."
Sasa hiyo imekuwa ni ajabu.
Kandi ngo wari umunsi wa gatatu.
Yaani hiyo ilikuwa ni siku ya tatu.
Ati: "Si icyo gusa," ati: "Abandi bo muri twebwe, abandi bagabo nabo baragiye neza neza, barahakikisha ko binjiye mu mva, ngo binjiremo neza, ngo basanga ntawe urimo.
Akasema si hilo, akasema na mmoja wetu nao wengine ndani yetu pia nao wameenda hata wakaingia katika kaburi lake Yesu. Walipoingia vizuri, wakakuta hakuna mtu, lakini malaika akadhihirisha kwao, akawaambia, nyinyi nyinyi, kwa nini, kwa nini mnatafuta yaliye hai katika wafu?
Ariko ngo marayika arababonekera, arababwira ngo: "Yemwe, yemwe, ni ukubera iki mushakira ubuzima mu bapfuye? Ni kubera iki?
Kwa nini?
Ni ukubera iki?"
Kwa nini?
Ati: "Ngayo makuru tuvuga, nicyo kibazo dufite."
Akasema hiyo ndizo habari ambazo tunazo, ni hayo, hii ndio shida tunayo.
Ngo badukomeza, ngo bagakomeza, ngo arababwira, ariko mwabapfumwe, mwabapfumwe, muzageza kutizera?
Nao wakaenda pamoja naye, wakaenda pamoja naye. Akawaambia, je, nyinyi wapumbavu, nyinyi pumbavu, nyinyi mtafika wakati gani bila kuamini?
Ese ntibyari byarahanuwe ko njyewe nzafatwa kandi bakababazwa, ngo yarangiza akicwa, kugira ngo azagaragaze ubundi bwiza?
Ni kama alikuwa ametabiriwa, kwa sababu mimi nitashikwa na pia nitasulubiwa na pia nitauliwa, ili apate kudhihirisha na utukufu mwingine.
None nta soni mufite?
Sasa hamuna hata haya.
Atangira ku bahanuzi ba Mose: "Ntimuzi ibyo ba Mose bababwiye, ntimuzi ibyo abahanuzi bahanuye."
Akawaambia kuanzia katika unabii wa Mose, hamjui yale ambayo Mose ametabiri, hamjui yale ambayo wanabii wametabiria,
Ariko ntibari bamumenya.
lakini hawakumjua.
Ngo barakomeza, ngo bagere neza aho bari kubagera, ngo bashaka kugenda, ngo baramwinginga ngo: "Nyabuna ngwino."
Na wakaenda pamoja naye. Walipofika katika mahali kwa walielekea, hata yeye akatafuta kuingia zake, wakamwambia, ndugu zangu, tuendeni pamoja.
Ngo binjira mu nzu, Yesu Kristo ngo arahaguruka, arahaguruka, ngo yenda umugati nk'uko yabikoraga mbere, ngo arawumanyagura, arawushimira, ngo arawuhereza, kugira ngo wubaha.
Na pia wakaingia katika nyumba. Yesu mwenyewe yeye akasimama, yeye akasimama, hata akachukua mkate, kwa sababu alikuwa akifanya hivyo desturi yake. Yeye akamega mkate huo, pia akaubariki na akawapa. Na walipowapa, uso wao ama macho yao yakafunguliwa, macho yao yalipofunguliwa, na yeye Yesu akatoweka, Yesu akatoweka.
Amaso yabo y'amakinguka, amaso yabo makinguka. Yesu yabagenda, Yesu aragenda. Ngo maze baravuga, umwe babwira uwawe ngo: "Ni ukuri, uyu nguyu twari turi kumwe ni Yesu Kristo."
Na hata pia wakasema, mmoja akamwambia mwingine, mimi kweli huyu tulikuwa naye ni Yesu Kristo.
Kandi kimenye igihe twavuganaga nawe, igihe twaganiraga, imitima yacu yari ikeye, imitima yacu yari ikeye.
Na ishara kubwa, na wakati tulipokuwa tukiongea naye, wakati tulikuwa tukizungumza na yeye, na roho zetu zilikuwa na furaha, roho zetu zilikuwa na furaha.
Abantu batunze Mwuka Wera,
Ambao watu wanayo Roho Mtakatifu, roho zao zinakuwa, roho zao zinatabasamu,
imitima izica, imitima izigira amahoro, imitima izica, imitima izica.
roho zao zinakuwa, roho zao zinakuwa.
Ngaho ayo majambo atatu.
Kazi ya Roho Mtakatifu ndani yetu.
Mbere y'uko mbabwira uyu mumaro,
Kabla niwaambie hii, Roho Mtakatifu katika maisha ya Mkristo, mimi nimefananisha,
Umwuka Wera mu buzima bw'umukirisitu, nabigereranyije n'umukinnyi n'abakinnyi b'ikipe y'amaguru
nimewafananisha ambao na wachezaji wa kandanda ambao wanaenda katika kiwanja, hao ni 11.
abaza bajya mu kibuga ni 11 ngira ngo. Ndabona 11.
Ni hivyo, ni hivyo.
Ni 11. Ariko rero muri abo 11, iyo ufashe n'umwe ucitse amaguru,
Lakini katika hao 11, ukishika mmoja ambaye hana miguu, ukishika mmoja hana miguu, uende mweke katika uwanja, mwambie na acheze, ni kama huyo anaweza kufanya nini?
ucitse amaguru, ukamushyira mu kibuga ngo akine, uwo mukinnyi ari cyo yomara? Hari icyo yomara?
Nini anaweza kufanya?
Ntacyo yomarira ikipe.
Hakuna ambaye anaweza saidia timu hiyo.
Niko n'umukirisitu uba mu itorero
Ni kama Mkristo naye ambaye anaishi katika kanisa na pia hana Roho Mtakatifu, kwa sababu huyo hana Roho Mtakatifu.
utagira Umwuka Wera, utagira Umwuka Wera, ndamugereranyije n'umukinnyi w'amaguru uba muri mu kibuga, ntacyo yokora, ntacyo yokora, ntacyo yokora.
Mimi nimefananisha pamoja na mchezaji ambao ni wa kandanda ambao hana miguu na anaendelea kucheza, hawezi kusaidia lolote, hakuna, hawezi kusaidia, hawezi kusaidia.
Umukristo uba mu ikanisa atagira imbaraga z'Umwuka Wera n'ikingunguru irimo ubusa,
Lakini Mkristo ambaye katika Roho na pia hana nguvu za Roho Mtakatifu ni kama mtungi mtupu, ni kama pipa ambayo haina kitu.
n'ipipa irimo ubusa, wamugereranya n'umukinnyi ucitse amaguru
Unaweza kumfananisha pamoja na mchezaji wa kandanda hana miguu, ni kama huyo hawezi kusaidia lolote, ambayo inamaanisha kwamba Roho Mtakatifu yeye anahitajika, anahitajika katika maisha yetu, anahitajika katika kanisa, anahitajika mahali popote, anahitajika mahali popote.
kuko ntacyo yomarira ikanisa. Bivuga ko Umwuka Wera arakenewe, akenewe mu buzima bwacu, akenewe mu itorero, akenewe hose, akenewe hose. Ijambo rya mbere, akamaro ka Mwuka Wera,
Neno la kwanza, ishara, faida ya Roho Mtakatifu,
yemeza umuntu icyaha.
yeye ukubalisha mtu dhambi zake.
Umwuka Wera niwo wonyine uzi ukwemeza icyaha.
Roho Mtakatifu ni yeye pekee ambaye anakuambia kweli kweli kama wewe ni mwenye dhambi.
Umwuka Wera ntazajya ruswa.
Roho Mtakatifu yeye hawezi kula rushwa.
Umwuka Wera habe n'ubwo mwakorana mungana ntizojya ruswa.
Roho Mtakatifu hata mkiwa umati wa watu gani, yeye ambaye kama umetenda dhambi wanasema umetenda dhambi.
Wakoze icyaha azakubwira ko wakoze icyaha. Umwuka Wera akamaro ka mbere
Roho Mtakatifu, Roho, ishara ya kwanza ama faida ya kwanza, yeye anakukubalisha dhambi zako, yeye anakukubalisha kwamba wewe umetenda dhambi.
aza kwemeza icyaha, aza kwemeza icyaha. Nimba utagira uwo Mwuka Wera uzi kwemeza icyaha,
Kama hauna huyo Roho ambaye anakuambia kama umetenda dhambi, watu wengi
abantu benshi bakunze gutera akabumbu ku bandi bantu:
ni kama wanataka kurusha kwa wengine, huyo ni mwenye dhambi,
uriya ni umunyabyaha, uriya azagenda gutya.
huyo mwenendo wake si mzuri.
Oya yewe, icyangombwa cya mbere Umwuka Wera uzi guhamiriza neza, ukavuga ko uri umunyabyaha.
Si hivyo. La muhimu la kwanza, Roho yeye anamaanisha, na yeye anasema kwamba wewe ni mwenye dhambi.
Cya gisambo kimwe ku musaraba, igisambo kimwe ku musaraba cyabwiye Yesu, aramubwira ngo: "Mwami we, ni ukuri kose jewe ndi umunyabyaha, none nyabuna ubwo uzinjira mu bwami bwawe
Huyo ambaye alikuwa katika msalabani amemwambia Yesu, akamwambia Mfalme, ni ukweli mimi ni mwenye dhambi, tafadhali wakati utapoingia katika ufalme wa mbinguni na mimi unikumbuke.
uzanyibuke." Umwuka Wera ni ukuri kw'Imana, ni we wa mbere uzi kwemeza icyaha.
Roho Mtakatifu, hiyo ni ukweli, hiyo ndio anakubalisha kwamba wewe ni mwenye dhambi.
Uzi urara wagikoze, uzi urara wagikoze, pasitori wawe atakizi, mugenzi wawe atakizi, umugore mu bana atakizi, ariko Umwuka akaguhamiriza ko atakizi.
Wewe usiku umetenda dhambi hiyo, kama umefanya dhambi hiyo usiku na bila pasta kujua na bila ndugu yako kujua na mke wako bila kujua, lakini Roho anamaanisha kwamba, Roho anasema kwamba wewe ni mwenye dhambi kwa sababu wewe umetenda dhambi.
Umwuka neza akaguhamiriza kuko uri umunyabyaha, kuko uri umunyabyaha. Ngaho dusomere, dusomere Yohana ibice 16 7 no ku 8.
Soma, tasoma Yohana 16 7-8.
Aravuze gutya ngo: "Ariko ndababwira ukuri
Ariko ndababwira ukuri,
Nawaambia ukweli,
yuko ikizagira icyo kizabamarira
ikizugira icyo kizabamara
lile ambalo litawasaidia
nuko nagenda,
nuko nagenda,
mimi ni lazima niende,
kandi ngo nintagenda umufasha
kandi nintagenda
kabla mimi sijaenda,
atazaho muri mwe,
umufasha atazazaho muri,
kwa sababu msaidizi
ariko ningenda
ariko ningenda
atapita mahali huko.
Ukiambia mtu ambaye ameyatenda, na pia ukiamaanisha kwamba unajua, na pia ni ukweli,
kandi ubihagazeho, kandi ari ukuri, wa muntu akabihakana, akanga akagenda, wamuhamagara kuri telefone ntiyitabe,
na huyo mtu anakataa, na pia anakataa naenda zake. Hata ukimpigia simu hachukui,
wamwandikira mesaje ntakigarure,
hata ukimtumia ujumbe hawezi kurudishia,
akageraho akuburoka kuri telefone.
hata anafika mahali anafunga wewe katika kwa simu.
Icya kabiri, wamutelefone kugira ngo wiwe,
Neno la pili, na ukimwambia nifike kwako ili tupate kuzungumza, yeye anafunga mlango, yeye anakataa wewe usiingie.
kugira ngo tuganire, agakinga igipangu, akanga ko winjira. Uzamenye neza neza kuko imibanire yiwe, imibanire yiwe,
Jua ya kwamba kwa sababu maisha yake asante.
uzamenye ko imibanire yiwe na Mwuka Wera harimo ikibazo.
Jua kwamba uhusiano wake na Roho Mtakatifu ambao kuna shida. Asante.
Uzamenye ko harimo ikibazo.
Jua kwamba kuna shida.
Uzamenye ko harimo ikibazo.
Jua kwamba kuna shida.
Sina ninkubwira amakosa yawe
Mimi nikwambia ubaya wako, na pia umekataa usinisikilize, na Roho anakukubalisha na pia upendi kusikia.
ukanga ntuyumve, umwuka akakwemeza ntuyumve, nkaguhamagara ntiwitabe telefone, ukageraho umburoka jewe, nakubwira ngo nkeneye ko tubonana, ugakinga inzu.
Hata nimekupigia upendi kusikia, hata mwenyewe hutaki tuongee mimi na wewe. Mimi nikikwambia nahitaji ili tupate kuonana na wewe, na wewe unaendelea kufunga mlango wa nyumba yako.
Uzamenye ko ufite ikibazo, uzamenye ko ufite imibanire mibi na Mwuka Wera.
Jua kwamba wewe unayo shida. Jua kwamba ushirikiano wako na Mwenyezi Mungu pia na Roho Mtakatifu.
Umwuka Wera wamunaniye karakwemeza, kandi azabanza akora no mu bantu.
Roho wewe umeshinda Roho Mtakatifu. Roho anakukubalisha na hata anaongea kwa watu, hata anapitia kwa watu na kutuma kila yote.
Ashobora kuntuma neza neza, kaza nkakubwira amakuru.
Hata mimi nakuja na kuambia habari zako, kwa sababu wewe umeshindikana.
Iyo birakunaniranye rero, uzamenye ko mu mibanire yawe na Mwuka Wera
Jua kwamba uhusiano wako na Mungu kwamba kuna shida.
harimo ikibazo. Umwuka Wera
Roho wa Mtakatifu sisi anatukubalisha dhambi zetu.
azatuma yemeza umutima. Ijambo rya kabiri, Umwuka Wera ni umufasha, ni umufasha, ni umufasha.
Neno la pili, Roho Mtakatifu yeye ni msaidizi, yeye ni msaidizi, ni msaidizi.
Umukristo utagira Umwuka Wera
Kwa sababu Mkristo ambaye hana Roho Mtakatifu, mimi ninamfananisha kama mtoto mchanga ambaye mama yake amekufa
ndamugereranya n'umwana muto w'uruhinja warabipfushe nyina, cyangwa
Roho Mtakatifu.
Hari icyapa tuba tugenda.
Kunaye ambayo tunayoyapewa, naye bango hilo inaandikwa hivi: mimi sijitawale, mimi sijitawale, mimi sijitawale, mimi sijitawale, mimi siseme kama ninavyotaka, mimi sitamki vile ninavyotaka, siendi vile ninavyotaka, silale gisi mimi nataka.
Icyo cyapa cyanditseho ngo sinige, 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 simvuga uko nshaka, simvuga uko nshaka, singenda uko nshaka, sindara uko nshaka. Pawulo yandikira Abakorinto arababwira ngo ntume zose ndabyemerewe, zose ndabyemerewe, ngo ariko byose siko bifitiye akamaro.
Paulo akawaandikia Wakorintho akasema kwamba yote nimekubaliwa, yote nimekubaliwa, lakini yote hana faida kwangu.
Iyo umuntu yakiriye Umwuka Wera aba amaze kugira umuyobozi uzi ukuyobora,
Wakati unapopokea Roho Mtakatifu, yeye ambaye ulikuwa na kiongozi ambaye anakuongoza,
ni we uzi ukubuza kugenda mu kabari,
hii ndiye anakukataza wewe usiende kunywa pombe.
ni we uzi ukubuza kugenda mu busambanyi,
Hiyo ndiye anakukataza wewe usiende katika usherati.
ni we uzi ukubuza kwicarana n'abakobanyi,
Yeye anakukataza ili usikae pamoja na hao.
ni we uzi ukubuza kugenda mu nama mbi.
Yeye anakuambia usiende katika shauri mbaya.
Ariko nubona ibikorwa byose bya Satani
Lakini ukiona mabaya yote ya shetani ambayo wewe unaenda ukigusa gusa gusa, hata wewe mguu wako unafinya huko, jua kwamba wewe unajitawala mwenyewe.
urabyivangamo, urakandagiza mu kirenge cyawe, uzamenye ko wiyobora, uzamenye ko nta muyobozi ufite.
Jua kwamba wewe hauna kiongozi.
Twese umuyobozi ni umwe, umuyobozi wacu ni umwe, ni Umwuka Wera, ari we Yesu Kristo.
Sisi wote kiongozi ni moja. Moja ndiye kiongozi wetu, ni Roho Mtakatifu, kwamba inamaanisha ni Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Kandi abakiriye uwo muyobozi
Na ambao wamempokea huyo Yesu Kristo ama kiongozi huyo, sisi kuna yale ambayo tunayoyaongea, yote yako kwa orodha ambayo hatuwezi kuongea.
tugira ibyo tuza tuvuga, tugira n'ibindi tutovuga. Hari aho twotaramira, hakaba n'aho tutotaramira.
Kuna mahali sisi tunaweza kukesha, kuna mahali sisi hatuwezi kukesha, kuna mahali sisi tunaweza kucheza na kuna mahali sisi hatuwezi kucheza.
Hari aho twobyinira, hakaba n'abandi tutobyinira. Hari abo twogendana, hakaba n'abandi tutogendana.
Kuna mahali kuna ambao tunaweza kwenda pamoja nao, kuna wengine ambao hatuwezi kutembea nao.
Nuko kubera yuko singira uwanje muri kubera ko Umwuka Wera wakiriye ni umuyobozi,
Hivyo ndiyo kweli, kwa sababu mimi sijimiliki wangu ili nijitawale. Sababu Roho Mtakatifu ambaye ananitawala na Roho ambao wewe umekubali, huyo ni kiongozi wa maisha yako.
ni we telekomande y'abakizi,
Hiyo ndiyo ambaye anakuongoza katika mwelekeo wako.
ni we telekomande y'abakizi.
Hiyo ndiyo anaku direct.
Nubona umutima uraguha
Kabivuge gutya. Ukiona Roho amekwambia hivyo, nenda au kazini,
ugenda uje gusaba, uzamenye ko aho wiyobora.
jua kwamba wewe unajiongoza.
Umwanditsi yaranditse aravuga ngo abayoborwa n'Umwuka, abayoborwa n'Umwuka,
Mwandishi ameandika akasema kwamba ambao wanaongozwa na Roho Mtakatifu, wote waongozao na Roho Mtakatifu, hao ndio wana wa Mungu.
abo nibo bana b'Imana. Nimba mu buzima bwawe bwa gikirisitu uza wiyobora, uzomenya ko utari umwana w'Imana.
Kama maisha yako ya Kikristo wewe unajitawala ama unajiongoza, jua kwamba wewe si mwana wa Mungu.
Uri umuntu w'Imana, yarakuremye, ariko nturi umwana, nturi umwana.
Wewe ni mtu wa Mungu na pia amekuumba, lakini wewe si mwana. Wewe si mwana.
Umwuka Wera
Roho Mtakatifu yeye anatuongoza, yeye ni kiongozi kwetu.
azatuyobora, ni umuyobozi. Ijambo rya kane,
Neno la nne,
aza yigisha,
yeye anafunza,
ni umwarimu.
Katika maneno kwenda mbinguni.
Kandi aho ushatse kwibagirwa,
Na mahali ninapotaka kusahau, yeye ananikumbusha.
aza nibutsa, aza kugaruza,
Yeye anakurudisha.
aza kugaruza imbabazi,
Yeye anakurudisha kwa upendo wake.
aza kugaruza imbabazi, aza kugaruza imbabazi.
Anakurudisha kwa upendo wake. Anakurudisha kwa upendo wake.
Umuririmbyi waririmbye aravuga ngo garuka, garuka, wa
Na mwimbaji mmoja ambaye ameimba akasema, rudi, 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 wewe msubiri nyuma, ambao wewe unarudi nyuma, rudi, rudi.
wowe usubira inyuma, garuka. Umwuka we ni umwarimu, kandi umwarimu mwiza uzi utwibutsa.
Roho Mtakatifu yeye ni mwanafunzi, na pia ni mwanafunzi mzuri ambaye anatukumbusha.
Umuririmbyi aririmbye ngo Yesu, nubona mbyibagiwe uzanyibutse.
Mwimbaji akaimba akasema Yesu, ukiona mimi nimesahau, tafadhali nikumbushe.
Umwuka Wera ntuzitwigisha,
Roho Mtakatifu ndiye anatukumbusha.
Umwuka Wera ntuzitwigisha.
Roho Mtakatifu ndiye anatufundisha.
Imana ishimwe cyane, Imana ishimwe cyane, Imana ishimwe cyane.
Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe.
Reka twiheze icyubahiro Data.
Acha tumpe utukufu ama tupepee Mwenyezi Mungu.
Yemwe, muri cyo muhanuka
Na yale ambayo mnayoyasikia, neno lingine, neno lingine, Roho Mtakatifu yeye anatuombea.
ijambo rindi ryongeye, ijambo rindi ryongeye, Umwuka Wera aza dusaba akamaro ka Mwuka Wera muri twebwe,
Faida ya Roho Mtakatifu ndani yetu, yeye anatuombea.
aza dusaba. Umwuka Wera nawugereranije na avoka.
Roho Mtakatifu mimi nimefananisha ni kama avocado.
No, no, umucamanza baburana abacamanza,
Oh, mwamuzi.
namugereranyije na avoka.
Mimi nimemfananisha na mwamuzi.
Aba bacamanza, uzi ugenda kuri avoka ukamubwira urubanza rwawe,
Hawa ambao wanakata shauri, ambao unaenda katika mwamuzi, unamwambia shida zako zote, yeye anasikia ambayo si mazuri, yeye akasema na kuelekeza, na pia yeye kwa sababu yeye amejifunza, ni kama anaweka kwenye mstari vizuri, yeye anaweka kwenye orodha vizuri, na yeye anaenda katika mahakama, na pia ameandaa yote vizuri.
akaba yumva amafuti yose, akaba yumva wayobye hose, amaze avoka neza neza, kuko yabyigiye, akabigorora neza neza, akongera akabigorora neza neza, akazoja mu rukiko kumuburanira yabitunganyije. Umwuka Wera, Umwuka Wera, Umwuka Wera aza dusenga.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, yeye anatuombea.
Twebwe ntituzi gusenga, ntituzi gusenga, ntituzi gusenga, ntituzi gusenga nk'uko bikwiriye.
Sisi hatujui kuomba, sisi hatujui kuomba, sisi hatujajua kuomba, sisi hatujui kuomba kama yalivyo.
Niwe mwinginzi w'abakirisitu mw'itorero,
Yeye ndiye ambaye anatuombea, yeye ndiye ambaye anatuombea.
ni we wenyine uzi dusengera, aza yumva amakosa yacu yose.
Yeye anasikia ambazo ni shida zetu zote.
Iyo dusenga aza yumva amakosa yacu yose, akayagorora yose, akumva amafuti yacu yose, akayagorora yose.
Wakati tunapoomba, yeye anasikia sio ya kawaida. Yeye anayaweka kwenye mpango na kwenye orodha, na pia anasikia mahali sisi tumekosea, na yeye pia anaendelea kunyoosha, na pia anamaliza kunyoosha, yeye anaenda mbele za babaye akasema kwamba, na pia nafikiria umesikia, ni kama umesikia yale ya wameomba,
Yamara neza kubigorora neza, akagera imbere ya se akavuga ngo ngira ngo wumvise, ngira ngo wumvise ibyo basabye, ariko aba yamaze kubigorora,
kwa sababu yeye ameweka kwenye orodha na akanyoosha, na pia yeye ameandaa vizuri.
aba yamaze kubitunganya. Dusomere mu Baroma
Tasoma kitabu katika kitabu cha Warumi
ibice 8:26,
8:26, 8:26, fungo lake la 8 mstari wake wa 26.
8:26, 8:26. Turasoje, mwihangane.
Uko niko Umwuka adufasha mu ntege nke zacu,
Uko niko Umwuka adufasha mu ntege nke zacu,
kuko tutazi uko dukwiriye gusenga.
kuko tutazi ko dukwiriye gusenga,
Ariko Umwuka ubwe
ariko Umwuka ubwe
ni we udusabira aniha iminiho idavugwa.
ni we uzudusabira aniha iminiho itavugwa. Nuko ngo ntituzi gusenga kuko bikwiye.
Ni kama sisi hatujajua kuomba ilivyo.
Muri ibyo rero aravuga ngo nanone uko mbishoboye,
Mwimbaji akaimba akasema, kama ninavyoweza
aravuga ngo nzaja guhimbaza.
mimi nitaendelea kukutukuza.
Yewe uze usenga uko ushoboye.
Omba kama unavyoweza.
Dufite Umwuka we
Sisi tunaye Roho Mtakatifu ambaye yeye anatuombea milele.
ntuzi udusabira iteka ryose. Uko uzasenga kose
Kama vile utavyoomba hivyo, wewe fika mbele za Mungu ukiwa
uzapfe kugenda imbere y'Imana utunganye, habe n'ubwo wenda uzasaba nabi, ariko Umwuka Wera, Umwuka Wera azadusabira, azadusabira.
hata ukiomba vibaya, lakini Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu yeye atatuombea, yeye atatuombea mbele za Babaye.
Icyanyuma, akamaro k'Umwuka Wera,
Neno la mwisho ambaye ni maana ya Roho Mtakatifu, yeye anatupa nguvu, yeye anatuwezesha.
azaduha imbaraga, azaduha imbaraga. Uyu mwanditsi yanditse, Yesu ni we wabivuze, yaravuze ngo icyakora muzahabwa imbaraga, icyakora muzahabwa imbaraga.
Mwandishi akaandika akasema, Yesu yeye mwenyewe amesema, akasema kama ninyi mtapokea nguvu, kama ilivyo ninyi mtapokea nguvu, na nguvu hizo wanazo nguvu hizo, hao wanatumikisha nguvu hizo.
Izo mbaraga abazifite baze bazikoresha. Nibutse umunsi umwe Yesu Kristo ari mu iteraniro ry'abantu, ari mu iteraniro ry'abantu benshi, ngo hazamo umugore umwe wari ugize imyaka 12 arwaye indwara yo mu mugongo,
Kama ni siku moja Yesu Kristo alikuwa katika umati wa watu wengi, alikuwa katika umati wa watu wengi, kukakuja mama mmoja ambaye yeye alikuwa na miaka 12 akigonjwa ugonjwa wa mgongo,
arwaye
Hapa katika nguo yake, mimi nitapona.
Ngo yamavuga ngo arakira. Ngo yamagiye neza amapinga, ngo arinjira, ngo agenda akora ku mwenda.
Yeye akaingia kidogo kidogo, akaingia. Yeye akagusa katika pindo lake.
Yesu Kristo ngo arahindukira, ngo aravuga ngo: "Ninde unkozeho?
Yesu Kristo yeye akageuka akasema, nani ambaye amenigusa?
Ninde unkozeho?"
Nani amenigusa?
Abigishwa
Wanafunzi wakamwambia kwamba, lakini je, katika umati wa watu wote sisi tunaendelea kusongamana, tunakosa mahali ya kupita.
ariko wabaye gute? Uri mu kuzana ko turabisigana, twabuze aho duca, none ngo ninde ugukozeho?
Sasa unasema nani ambaye amekugusa?
Yesu aravuga ngo hari impamvu, hari ingufu, hari imbaraga numvishe zivamo, hari imbaraga.
Yesu akasema kwamba kuna sababu, kuna nguvu ambazo zimenitoka, kuna nguvu.
Umwuka Wera azaduha imbaraga.
Roho Mtakatifu yeye anatupa nguvu.
Niyo ngo muze kubyumva cyane.
Hata nafikiria mnasikia, kuna watu wengi ambao wamepokea nguvu hizo, kwa sababu siku moja ameshikwa na nguvu hizo, hata wanaruka kwenye katika kanisa, hata wanaruka pale juu.
Hari abantu benshi bakiriye Umwuka Wera bigeze gufatwa n'imbaraga z'Umwuka Wera, bagasimbira ku mashampani neza, bagasimbira ku mashampani. Hari abandi bazi ko bava hasi bagasimbira ku biti.
Kuna wengine hata wanatoka chini, hata wanaruka kwenye miti.
Kubera iki?
Kwa sababu ya nini?
Kubera imbaraga z'Umwuka Wera.
Kwa sababu walikuwa wamepokea nguvu za Roho Mtakatifu.
Izo mbaraga rero bazifite,
Hizo ambao wanazo nguvu hizo za Roho Mtakatifu.
ni cyo gihe tuba dusengera abarwayi.
Ndiyo maana sisi tunaombea wagonjwa, ndiyo maana sisi tumeombea wagonjwa hapa hapa wakapona.
Niyo mpamvu twasengera abarwayi barakira, ni ukubera imbaraga z'Umwuka Wera.
Ni kwa sababu ya nguvu za Mungu, ni kwa sababu za nguvu za Roho Mtakatifu.
Umwuka Wera nk'imbaraga arakenewe, uramukeneye.
Roho Mtakatifu kama nguvu, yeye anahitajika, wewe unamhitaji.
Yewe, ntawe utaza wifuza kugira imbaraga, ntawe utaza wifuza kugira imbaraga.
Hakuna mtu yeyote ambaye hawezi kukubali kuwa na nguvu.
Kuko hari akazi ntokora gutya,
Kuna kazi ambayo moja siwezi kufanya hapa, hiyo kazi ya mjengo ni kama siwezi.
ariko kwikorera amasima gutya biriya sinobishobora. Umunsi umwe amazi yari yabuze hari iwacu,
Siku moja maji yamekosekana huko kwetu,
nzana amabido abiri kuri moto mvuye ku ishuri.
nikaleta hizo mbili
Moto ingeza hariya neza ku gipangu, nihakakanya ngo reka nyaregeze gusa nkingure gate nyinshi kwishanga, apana kuyizamura stairs, kuyinjiza gusa ngo ndashanga.
ili nikafika kwenye mlango, hata nikasema hata nichukue, wala nifungue geti mahali ya hapana, niifikishe huko kwa nyumba. Niingize hapo,
Nahise mbura umugongo, nahise mbura umugongo kweli,
kama nguvu zimeniisha, mimi nimegonjeka mgongo.
nahise ndwara umugongo. Ntawe udakeneye imbaraga.
Hakuna yeyote ambaye hahitajiki na nguvu.
Yewe, mwebwe ntimuzikeneye, ntimuzikeneye, ntawe utazikeneye.
Nyinyi hamhitaji nguvu, hamhitaji nguvu. Kuna kila yeyote anahitaji nguvu, hata kama sina nguvu za mwili, bali nikuwe na nguvu za Roho Yesu, za kiroho, na hata nikuwe na nguvu ambazo zitaniongoza, hata nikuwe na nguvu ambazo zitanifundisha,
Ariko nubwo ntogira imbaraga z'umubiri, ariko nkagira imbaraga zo muri Yesu Kristo, ngatunga imbaraga zinyobora, ngatunga imbaraga zinyigisha, ngatunga imbaraga zinyibutsa,
hata nikuwe na ambaye atanikumbusha,
ngatunga imbaraga zinyemeza icyaha.
hata nikuwe na nguvu ambazo zitanikubalisha dhambi nilizozifanya.
Izo zirahagije.
Hizo zinatosha.
Birashoboka izo mbaraga wazitakaje, birashoboka ko wazitakaje,
Inawezekana, inawezekana nguvu hizo, inawezekana kwamba umepoteza nguvu hizo.
birashoboka neza.
Inawezekana kwamba ama kujiangalia,
Aho kwireba, aho kwireba ureba abantu.
unaangalia wengine.
Birashoboka ko nta mwuka ukigira ukwemeza icyaha.
Inawezekana kwamba hawa ni kwamba wewe hauna nguvu ambazo zitakubalisha dhambi ulizozifanya.
Reka mbasabe muhagurutse dusenge Imana.
Hacha niwasi tuinuke ili tupate kuomba Mungu.
Reka mbasabe muhaguruke kugira dusenge Imana.
Nitawasi ili tupate kuomba Mungu.
Senga Imana kugira ngo Imana itugirire neza.
Tuombe Mungu ili Mungu yeye atusaidie.
Abatakaje izi mbaraga,
Ambayo wamepoteza nguvu hizo, Mungu awape tena nguvu hizo.
Imana yongeze izo mbaraga, Imana yongeze iduhereze, twongere twakire izindi mbaraga nshya.
Mungu tena atupe nguvu hizo, sisi tupokee nguvu zingine mpya.
Mwami Yesu Kristo, Imana ishobora byose, asante Data, kuko wasize uvuze, uravuga ngo sinzabasiga nk'imfubyi, uravuga ngo nzabasigira Umwuka Wera, nzabasigira umufasha, nzabasigira umwarimu.
Baba Mungu, wewe ni Mwenyezi Mungu ambaye unaweza yote. Asante Mungu kwa sababu wewe umeacha kusema kwamba ukasema sitawacha kama yatima, hata nitawachia Roho Mtakatifu, nitawachia msaidizi, nitawachia mwanafunzi.
Uwo ni we uzabakomeza, uwo ni we uzabigisha, uwo ni we uzabayobora, uwo ni we uzatwemeza icyaha.
Hayo ndiye ambaye huyo ndiye ambaye atakayewafunza, hayo ndiye atakayewaongoza, huyo ndiye atatukubalisha sisi yale tuliyofanya.
Ariko birashoboka hagati muri twe hari abatakaje izo mbaraga.
Lakini inawezekana kwamba ndani yetu kuna wale ambao wamepoteza nguvu hizo.
Izo mbaraga zabo turazikeneye Mana.
Nguvu hizo tunazihitaji.
Dukeneye imbaraga za Mwuka Wera, imbaraga zo gusoma ijambo ryawe,
Tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za kusoma neno la Mungu, Faida ingine, hakuna faida ingine tunayo isipokuwa ya
Nta yindi nyungu dufite usibye kukumvira